Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Yes, bwana, ni time nyingine tena tunakutana Jicho la Uswazi, sehemu salama kabisa ambayo unaenda kufahamu kile kinachohusu entertainment ya Tanzania, hususan game ya Bongo Flava ambayo stori zake zimekuwa zikitake over kinoma noma pande fulani hivi uswahilini huku tunakuja tunakutana na The Creek of Mandavako, anafahamika kama Domokaya. Mambo vipi brother?
Yeah, hip hop banjo moja verse tatu, piga kodi mbili na chie moja.
Yeah baba, uko poa brother?
Nak nak mwanangu, fresh sana na iye.
Kita chako anasemaje pia?
Ah, fresh fresh.
Fresh kabisa. Wengi ambao wanamfahamu Domokaya wanamfahamu pia kwamba anaipresent Arusha kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini pia kipande fulani cha Kinondoni pia ikiwa ni street yako. Pengine watu ambao hawafahamu kuhusu kitaa cha Kinondoni kutoka kwa Domokaya ipoje?
Ah, huu mtaa mimi nilikuwa hapa na watu wote waona wamenikuta nao mwanzo hapa. Ni watu ambao tumekuwa pamoja. Sababu mimi nimezaliwa huku, nimekulia huku. Shule ya msingi nimesoma hapo mbele na Nasifu wanaita au vipi, lakini primary na secondary yote nimesoma Arusha kwa sababu we moved from Dar to Arusha. Mamangu alipata kazi kule, kwa tukahamia kule. Kwa hiyo sekondari yote nimesoma Arusha na still representing A Town mpaka sasa. Maana muziki kila kitu yote nimeanzia fujo zangu kule na kila kitu mpaka sasa, mishe zote, maisha yangu yote naishi kule. Kwa hiyo unapoona sehemu kama hii, unajua nimekuja kutembea mtaani kwangu, nakumbuka nakutana na watu ambao nimekuwa nao, nimecheza nao mipira, nimefanya fujo zao, sarakasi, ni vitu vyote nilivyofanya nao kwa mtaa hapa.
Okay, Domokaya amezaliwa Kinondoni lakini harakati zake zote zipo Arusha. Turudi kwenye albamu yako ambayo umerelease siku kadhaa zilizopita. Albamu inaitwa Mcheza Kwao of course. Albamu yako pengine ina ngoma ngapi kwenye albamu?
Ah, ile album ina nyimbo 17.
Nyimbo 17.
Yes, nyimbo 17. Nimefanya vitu tofauti kwa maana ya kwamba nimefanya style za hip hop, nimefanya pia style zetu za hip hop banjo kwa maana ya kwamba inakuwa ina melody kidogo, lyrics za kurap kidogo, like tunajua. Alafu nimefanya nyimbo zingine za kuimba, ingawa zingine tumefanya pia kuimba kwenye midundo ya hip hop. Mdundo wa hip hop unapigwa melody inakuwa kama hip hop soul fulani. Kwa hiyo tumechanganya ladha kuleta test tu tofauti kwenye ile pale mixtape.
Okay, tukiachana na wale wasanii ambao mlikuwepo kwenye game way back, kuna wasanii wengi sana wamechipukia hapa katikati kwenye game ya Bongo Flava. Pengine kwenye albamu yako kuna msanii yote wa kizazi cha sasa hivi ambaye umemdropisha kwenye moja kati ya ngoma zako kwenye album?
Kama tulivyoongea, mimi nawakilisha Arusha. Hii mixtape ilikopo kwa sababu sasa hatujafanya ngoma yoyote, hatujaachia ngoma yoyote muda mrefu mimi na Mandojo. Mimi nimesema nifanye tu kuvunja ukimya, kuonyesha kwamba machizi wapo na bado uwezo ni mkubwa, na ndio maana nimeachia ngoma nyingi sana. Niliulizwa swali nikaulizwa tu kwa nini nimeachia ngoma nyingi kwa wakati mmoja, kwa nini sijaachia moja moja? Anaona hata watu wanaachia moja moja. Nikamwambia mimi naogopa hata ngoma zitapandiana, sababu ngoma zipo nyingi. Sema tulikuwa tujaanza kuachia au kuliliza au kufanya fanya zote kuingiza studio, sio? Kwa hiyo nimepata muda nikasema ngoja nifanye kitu kwa ajili ya watu wetu. Watu wamekuwa wakituulizia mitandaoni, kwenye ma Facebook, ma Instagram, sehemu tofauti. Sawa? Bana nyinyi machizi mko wapi? Mbona mwachii kitu bana, game imewamiss. Nyinyi mnaudai muziki. Maneno kama hayo yote tumekutana nayo. So then nikasema ngoja nifanyaje, nivunje ukimya kidogo. Na ndio maana na album nimefanya mwenyewe kama mwenyewe, kwa sababu pia watu wana mbishe zao nje ya mambo ya music, sio? Na ndio maana sometimes watu wanakuwa kimya. Lakini mimi nikasema nimepata muda huu mdogo nitautumia, nitafanya album. Kwa hiyo nimefanya nyimbo 17, ndio hiyo Mcheza Kwao, na link wanazipata zipo kwenye Instagram account yangu ya Domokaya TZ na YouTube, wakienda wakichapa pale official Domokaya YouTube channel wanapata hizo link, wanaona na ngoma zote. Kwa hiyo nimefanya ngoma hizi kwa ajili ya kufanya kupata watu wajue kama kwanza tupo. Lakini pia ujue Mandojo na Domokaya unakuja kwa sababu ya kwamba niliulizwa kwa nini umefanya peke yako. Watu walioshirikiana nao humu kwenye albamu yangu mimi nimeshirikiana na watoto wa Arusha ambao hawana title ya hivyo, watu hawafahamu huku. Lakini mimi nimewapa nafasi sababu mimi pia nilipewa nafasi kufika hapa nilipo. Sijataka kutafuta sijui nani au nani anafanya poa kwenye game au niaje ndo nifanikishe jambo langu, hapana. Naweza nikamsaidia yule ambaye anatamani hata kuingia tu studio, nikamshirikisha kwenye kazi yangu, akajivunia kwamba kafanya kazi na msanii ambaye ashawahi kusikika Tanzania siku zote au anafahamika East Africa.
Okay, baada ya Mcheza Kwao mixtape ambao umeiachia sasa, umesema kuna ujio ambao utakuja wako wewe pamoja na Mandojo. Pengine pia itakuwa ni album au mtaachia track moja moja?
Unajua sisi tunavyorekodi kwa sasa hivi sio kama mwanzo tulisema sasa tunataka tufanye album kwa sababu tulikuwa tuna shauku la kufanya album. Lakini sasa hivi sasa tuna shauku la kufanya tu album. Tunataka kufanya kazi ya music ili itupe kile tunachostahili, kwa sababu tulishafanya tukawa na majina makubwa sana, lakini sometimes unahisi kama mtu hujapata ambacho unastahili, ndio maana sometimes unaweza ukakaa ukafanya mambo mengine. Lakini sasa hivi this time tunataka tuweke macho kidogo, tutoe macho, tufanye kitu ambacho kesho tukikaa tukijivunia tuseme tumejivunia, tumepata hichi kutokana na muziki wetu. Sio? Kwa hiyo siwezi kukwambia moja kwa moja kwamba tunafanya album, maana anaweza akaja hata Dojo sasa hivi akaja na mixtape yake, kwa sababu ni vitu ambavyo tunaviongea, ni vitu ambavyo tunataka tuvifanye. Lakini mpaka sasa naweza nikakupa tu siri moja nikakuibia, ni kwamba tumeshadondoka ngoma mbili sasa hivi studio. Moja tumeshirikiana na TID Mnyama Blaza, na nyingine tumeshirikiana jana tumetoka studio kwa Duli, tumetoka kupiga ngoma nyingine tukiwa kama Mandojo na Domokaya.
Okay, turudi hapo hapo kwenye albamu. Zamani mwaka 2004 I think mliachia albamu yenu wewe na Mandojo, lakini this time pia umeachia albamu yako mwenyewe. Albamu za kipindi kile na albamu za sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana, hususan mabadiliko ya teknolojia. Sasa kwa kipindi kile mlivyo release album na sasa hivi ulivyo release album, labda kuna tofauti gani umeiona kwenye game kwa kipindi kile na sasa hivi?
Tofauti ni moja, ni ndogo sana. Sasa hivi mtu anaachia ngoma mpya, watu wanasifia video, wasifia audio, wasifii nyimbo. Mtu akwambia bana nyimbo yako nimesikia kali. Mtu anakuambia bana da video yako nimeiona kali. That means muziki umehamia upande wa video zaidi. Audio ikiwa kali haina video, maana yake support itakuwa ni ndogo. Au vipi bwana? Ndio tofauti ya muziki wa sasa hivi na muziki wa zamani. Na tofauti nyingine ni kwamba mimi naona wengi asilimia kubwa wanaigana. Mimi muziki wangu au muziki wetu wa Mandojo na Domokaya tunafanya style ambayo sidhani kama kuna mtu anaifanya mpaka sasa. Sisi tunafanya muziki kwa kutumia ala za tunapiga magitaa, tunachanganya hip hop na R&B at the same time. Tunapata style yetu ya hip hop banjo. Sawa, sidhani kama kuna mtu anafanya hip hop banjo, sio tu Tanzania, mpaka duniani popote. Kwa hiyo tunajivunia tulicho nacho. Sawa, tofauti ni kwamba sasa hivi teknolojia imekuwa unavyosema, mtu atataka kila yani beat itataka ipigwe vitu kibao, ma auto tunes manini, kitu ambacho sisi pia huwa hatufanyi.
Wengi ambao tunakufahamu Domokaya umekuwa pia mtaalamu sana wa gitaa na masuala mengi sana ya kompyuta yanayohusu music. Pengine sasa hivi Domokaya pia ana produce nyimbo mwenyewe au pia bado kuna harakati ambazo anazifanya kwa ajili ya baadaye kuproduce music mwenyewe?
Mimi ni zaidi ya producer mzee, kwa sababu mimi kwanza naanza kuproduce kuanzia chords za guitar kabla sijaandika chochote nyimbo. Kwa hiyo nikisha naanza kutengeneza chords, pate mzunguko, ndo nianze kuandika shairi. Nitafute melody ndo nitie maneno. Bado hapo sasa nikifika studio, producer inabidi anisikilize, nimpange pale, bana mimi ngoma yangu inaenda hivi. Napiga kodi hii hapa, hii hapa na hii hapa. Labda A minor, D minor na F major. Pita humu, nampisha mzunguko wangu. Pale mimi nafanya kazi ya production kwa asilimia kubwa kuliko hata producer ambaye anakugonga tu kiki pale. Kwa kufuata mzunguko ambao mimi nampa tayari. Mimi nishatafuna yote na kwa nyumbani. Kwa mimi naweza nikasema ni producer mkubwa, ingawa sio producer kukaa chini na kuanza kuclick pale. Na produce kwa sababu na participate kwa asilimia kubwa sana kwenye kazi zangu kwenye production.
Okay, turudi pia hapa hapo kwenye muziki ya Domokaya. Sasa hivi kumekuwa na mabadiliko makubwa ya teknolojia kama ambavyo nilisema awali. Sasa hivi wengi wamekuwa wakitoa ngoma zilikuwa zikipewa support kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kumekuwa na ongezeko la media nyingi, media hizi za kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia radio pamoja na TV station zikiwa zimeongezeka. Sasa pengine inspiration na kule kupata support zaidi sasa kwenye kazi zenu mnazotoa kwa kipindi hiki hapa ipoje kwa sasa hivi wakati umeachia albamu yako?
Kwa mfano unaona mimi sasa hivi nimeachia album. Mimi sina manager, sina mtu ananisupport, anani back up on anything. Sawa? Na watu tu ambao wala marafiki naweza kusema ambao hawavunjikagi moyo, wanakwambia bana Domo mfanye unaweza. Hamna mtu anaweza kufanya unachokifanya. Keep doing it. Au vipi? Hao ambao wanaweza wakasababisha kwa namna moja au nyingine jambo langu likafanikiwa. Lakini sio mameneja wangu. So unaelewa? Kitu kwa hiyo kinachotokea pale, mimi kwa mfano nimeamua siwezi kufanya video sasa hivi kwa sababu sina fungu la kutia kwenye video. Soko limehamia kwenye video. Nikitaka kushindana kwenye soko lazima niwe na video kali. Inahitaji budget. Where do I get the money? Inabidi nikipata hiyo hela nyingine, hela unayoipata yenyewe utaipeleka shule, ada ya mtoto. Hela utaipata utafanya, lazima utafanya vitu vya maana vingine vingine kwanza, vile ambavyo vya lazima kwenye familia, ndio uje utolee macho kwenye muziki. Kama sina nimalize.
Hapo hapo kwenye okay.
Katika swala kama hilo, umeelewa bana? Mimi siwezi kusema utanitoa kwenye reli mtoto. Katika swala la video nataka niongelee. Mimi acha albamu yangu sina hata video moja. Nina ngoma 17 audio.
Ningepata video mbili tatu, manake ningesupport albamu yangu zaidi. Social networks hizi, social media hizi sawa, zinatusupport watu kama sisi ambao hatuwezi kutia hela sasa hivi, ila tuna uwezo wa kufanya kazi nzuri. Kwa maana ya kwamba mimi nimeachia albamu yangu kwenye mtandao na watu bado wewe unaniuliza maswali ya album, maana yake kwamba umeipata, umeijua. That means hii social networks inanisaidia mimi kwa nafasi yangu. Ningekuwa na hela ningetia video kila mtu angeniona kwenye hizo media tour za TV na radio stations. Lakini sina uwezo wa kufanya video kwa sasa. Nimesema naachia audio watasikiliza. Na nimekuja huku nimepata interviews nyingi, hii ikijumlisha na hii maana yake. Kwa kuongelea hii album yangu mixtape ambayo mimi nimeachia tu labda Boomplay, nimeachia tena Mkito, nimeachia na Mdundo. Sikufanya hata nini releasing kama official releasing. Nimesema tu bana tarehe 2 mwezi wa 8 naachia album yangu, siku ya birthday yangu nimeachia mtandaoni. Nashukuru watu wana download, nashukuru wanapata nini simu na message nyingi bana, umejitahidi kaza chali yetu, bado una uwezo mkubwa. Na this mimi sikutarajia chochote kutoka kwenye album pia. Nitarajia watu wasikilize uwezo uliokuwepo bado, na kwa sababu tunataka tufanye coming back serious zaidi. That's what I did. Kwa hiyo social networks, mitandao ile sasa hivi, teknolojia kifupi inanisaidia mtu kama mimi ambaye siwezi labda kusema mpaka nikamlambe mtu ndo miguu ndo niweze kufika sehemu. Naamini kwenye uwezo wangu au njia ya Mwenyezi Mungu. Unaelewa eh? Kwa hiyo nitafanya kama ninachokiona, kama ninachokipata hicho kidogo itasaidia hapo hapo. Tazungusha, tatia t-shirt, jamani na t-shirt hizi zipo na CD hizi zipo. That's what we do.
Okay, hapo hapo nilitaka niulize kitu kwamba kwenye comeback yenu sasa, wewe pamoja na Mandojo, kama ulivyosema kwamba budget inakuwa ni changamoto. Sasa pengine mipango ipoje kuhakikisha kwamba mnaporudi mnakuwa na ujio mkali wa audio pamoja na video?
Tofauti sasa ni moja, ninapofanya na Dojo tunafanya mazingira tofauti. Hii ni kwa naongelea nafsi mimi binafsi. Sababu hata mixtape tulioongelea ni mixtape yangu mimi kama Domokaya, so ya Mandojo na Domokaya. Ingawa katika mixtape hii labda star mkubwa aliyofanya kwenye hiyo mixtape ndo yeye Dojo, kwa sababu kafanya nyimbo moja na mimi inaitwa Bomba Mbaya, ipo sawa. Hii project ya mimi na Dojo ina utofauti kwa sababu hii sasa itakuwa na plan na budget na kila kitu. Kama ni plan za kufanya videos zipo, ni vitu ambavyo tunaviongea tayari vikae kwenye plan. Sababu wanasema if you're failing, you fail to plan, you're planning to fail. Kwa hiyo sisi tunataka tuje na plan, hatutaki kufanya kama tulivyofanya mwanzo like Mandojo na Domokaya, sababu tunaweza tu kuimba, tuingie street turekodi rekodi tu, tuimbe imbe nini tupate majina na we want to get something out of this. Sababu sisi tushakuwa watu wazima sasa hivi. Hatuwezi kufanya tena miaka 5 ijayo afu tutoke kapa au tutoke tena kama tulivyokuwa mwanzo. See? Kwa hiyo tunafanya plani ambayo itatufanya tupate pesa ambazo zitaweza kutusupport kufanya hizi kazi ziendelee kufanyika. Umenielewa?
Okay, kuna comeback kubwa sana inakuja kati ya Domokaya pamoja na Mandojo. Wakati unasubiria itakuwa ni poa sana kama hujasogea pale kwenye account za Domokaya ili kuweza kusikiliza mixtape ya mcheza kwao. Hebu elekeze sasa wale fans ambaye hajapata nafasi ya kuicheck mixtape ya mcheza kwao afanye nini ili aweze kusikiliza zile ngoma.
Kwanza wanaweza wakanifollow kwenye Instagram account yangu kama Domokaya TZ, Domokaya TZ, hivyo hivyo tu TZ au vipi? Kuna link pale au vipi bwana, wataona kwenye bio pale, wanaweza wakaenda kudownload album yangu ya mcheza kwao. Alafu pia ipo kwenye mdundo.com, mkito.com and boomplay.com, watu wanapata mixtape ya mcheza kwao. Pia wasiache kusubscribe kwenye channel, YouTube channel ya Domokaya, official Domokaya YouTube channel pale. Watapata pia mixtape yangu yote na wataona kinachoendelea right now. Lakini pia wakae kikao sasa hivi wakae wakijua kabisa Mandojo na Domokaya wamerudi kazini, au vipi bwana, wamerudi kwenye game kwa miguu miwili. Na hizi ambazo tutaanza nazo zita prove hicho, kwa sababu sisi tunasemaga hakuna cha kunena, kuna cha kutenda. Kwa hiyo wataona uwezo zaidi, wataona action zaidi kuliko maneno.
Okay, kuna comeback kubwa sana inakuja kati ya Domokaya pamoja na Mandojo. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Cha msingi sana ni mwachie Domokaya mic ili aweze kuwakumbusha kidogo moja kati ya ngoma ambazo zilifanya poa sana way back, lakini moja kati ya ngoma pia ambayo ipo kwenye mixtape ya mcheza kwao. Nataka Domokaya utupe ladha kidogo ya ngoma moja ya way back ambayo ulishawahi kufanya na ngoma moja ambayo ipo kwenye mixtape ya mcheza kwao, ili fans waweze kupata ule utamu kidogo na kuweza kusogea pale kucheck link.
Alafu nimesahau kukwambia kitu ujue bwana.
Katika hii album bado kuna video nimefanya ya 6x6, lakini sasa kwa sababu haijatoka sikutaka kuiongelea, nilitegemea niwe nayo mkononi, kwa sababu vitu kama hivi vinavyoonekana moja kwa moja ni bora uwe na kitu tayari. Lakini kuna mix nishafanya ngoma moja video, nasubiria jamaa amalize editing tu, kwa hiyo nayo wataipata. Yeah, Domokaya Ferro, knock knock from the click Mandavaku, knock knock. See, msiponisikiliza mtanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena mnipi? Kuvaa napendeza hawamini na dhiki. Eti nkicheka wanadhani niko freshi, huko nilipotoka bala tupu mkosi. Nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi. So hadisi za sungula na fisi, hata safari imekuwa ndefu sifiki. Ndicho kipindi namfahamu yupi rafiki, yupi msaliti, yazidi tu kudisi, anafinya sisi kiki, kachala na chuki, fanya kununa vimba na upasuki, damu fulu mziki, kichemka tuna kiki, wanapiga ndefu tabiki haziandiki, wanafitini na demu nipe buti, hawaliziki kunona ndana suti, wanalo nyeusi zisizong'aa kwa jiki, wananifikiria mauti bado sifi. Eh baba kankamulie maji ya machungwa na kiu koma. Wenye kuchamba wima wamezaliwa wanasema. Yeah, kwambia nikimwona moyo wangu una stuck sawa sawa, mtemte tutachi upe nimeshaacha na sitaki, napata picha nipo na 6x6, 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 pata picha nipo nikimwona napagawa he, sipati picha na kichwa haiko sawa, elo ndita he. Sipati picha nipo na 6x6, michezo tunayocheza na wanaicheza watu walika. Dukuduku limenikaba siposema moyo utablow. Moja kwa kohani na mbili waga kwa show. Ni kama malaika alishushwa ghafla, perfume anayotumia mta mzima unapiga chafya. 6x6 geuke ice cream pala na lamba koni. Na nataka chuchu nchumu kama mamtoni. Yuko juu nimeona nimtungie verse, nikimwona moyo unadunda du kakitenesi. Kapiga chenga mademu wa mtaa ni kama mess na kama test, maswali yote najibu yes. Ukimwona lazima udate, utake usitake, diwa back is the one make things happen. What's that? Enzi zangu nilikuwa mwizi wa mitaani, maisha magumu mjini, sikujua kifo siku zikishafika. Za mwizi nilianzia shule kwa udokozi wa biki na penseli, niliamini nikiwa mkubwa nitakuwa mzungu wa meli. Uji wa chumvi, ugali kabichi, maisha tabu, mazao kijipindua napita na mikufu ya zabu. Shatoka kusoma nkauzalo kufa kupona, shakaba sana walevi kona.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.